Hi, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Asante kulike, kushare, kucomment, kusubscribe, kila kitu. Mbarikiwe kwa hiyo. Sisi tuko sawa, tumeamka, tuko wazima, ni shughuli ya maisha tu, busy huku na huku, huku na huku, lakini tuko sawa, nashukuru Mungu kwa hiyo. Lakini lengo hii video ilikuwa nataka kuongea vitu ingine ya kutia moyo, ingine yenye nimepitia wiki jana. Wiki jana imekuwa siku ngumu sana. Natolea video siku hizi, yani unajua najaribu kusimama sana kiroho sana, maisha yangu yote, kila kitu niweke kwa mikono ya Mungu peke yake. Baba Jimmy ndio huyu. Hi, niko nachukua video. Acha ni pause. Acha ni pause tu, iko sawa. Sasa Baba Jimmy unajua anaenda mahali, labda anataka kunipea yako hug, sasa inabidi ni pause. Alikuwa anashughulika na set gari kila kitu, anaenda mahali sasa unajua sisi tuko watoto, inafaa sasa wanini shule. Baada ya hapa ni shule, ndio imeingia saa 2, nafaa wafanye shule. Wanaanzanga 8:30 ama 9 sasa hivyo. Sisi nafikiri mimi venye nimewaeleza, nimekuwa na changamoto sana wiki jana, kiroho sana, nimekuwa nang'ang'ana na vitu kadhaa kadhaa, yaani sio maisha tuseme, yani unaona ile umai kuwa yani nimezoea kuomba kwa wiki mara ngapi, mara tuseme kama mbili kwa wiki naomba, nakuanga na tuseme Wednesday naweza kuwa tuna maombi yangu na at least Monday, sababu napenda at least nikuwe na time na yaani maombi tunakuwa naye kila wakati, lakini kuna ile mimi najipea tu maombi yangu serious kuomba zaidi. Kuna vitu nataka niombee siku fulani, siku hii hasa nakuanga na maombi yangu kama nime schedule hivyo. Alafu sasa hiyo wiki jana nilikuwa sisikii, yaani Baba Jimmy hakukuwa kwanza, pia alikuwa ameenda conference, alikuwa ameenda huko kama ya wiki ngapi, alikuwa ameenda wiki moja, alafu mimi nikabaki sasa ilikuwa siku ya Wednesday, maombi yangu venye naombanga tu kawaida, nikakuja nikaomba, sijui nani ambaye hisi hivyo wenye sana mnajaribu kutembea kiroho sana, mwenye huwa saa zingine unajua unaweza weka wimbo, nani ambaye weka wimbo na feel Roho Mtakatifu, yani unaweza feel tu venye mwili yako inaweza feel tu, na kuna wakati hata ukiomba maneno haikuji nini. Si wakati nilikuwa hiyo wakati najaribu kuomba, naweka wimbo, naweka hii wimbo ingine, wacha niweke hii wimbo, hii wimbo inaweza fanya hata Roho Mtakatifu afanye kazi ama ni feel Roho Mtakatifu. Nikiweka hiyo wimbo hakuna, yani nilikuwa nang'ang'ana, nashangaa shida ni nini? Najaribu njia zote, najiuliza kwani shida ni nini? Nini nimekosea? Mpaka nilikuwa nauliza Mungu kama kuna kitu nimekosa nitubu, kuna kitu nimefanya. Najaribu hakuna. Kasema ama hii si right time ya kuomba. Nikasikia vibaya, nikaenda tena tena, nikarudi tena, nikaweka. Kajaribu kuomba, nikiuliza Mungu, nikaomba, nikaomba. Kuna wimbo tatu nikiweka lazima nitahisi Roho Mtakatifu. Nikiimba yani na heal tu, na feel tu Roho Mtakatifu anashuka. Na kama ni kwa maombi nitazama, nitaomba kabisa yani hata nikashangaa kwani leo nini inaendelea, nikashangaa kwani iko nini? Na nafikiri kwa siku zote ni hiyo tu siku. Alafu unajua hiyo wiki nilikuwa nasumbuliwa kuanzia Monday. Baba Jimmy alienda Sunday asubuhi. Kuanzia Sunday hiyo nilikuwa tu sawa. Kuanzia Monday, Tuesday roho yangu ilikuwa tu inakaa hayuko, haina amani. Alafu nashangaa yani kitu gani nimefanya ama kitu gani? Hakuna kitu yoyote. Unaona, saa zingine huna amani kama kuna kitu, saa zingine unaweza kosa amani kama kuna kitu labda imekufanyikia ama kuna kitu fulani umepata kikwazo nayo ama kuna vitu fulani imeenda venye ifai, lakini mimi hakuna. Najaribu kuangalia kwani nini, najaribu kuangalia tu njia zote, kwani nini nimefanya mbaya, ama kuna kitu imenifanya nikawa chini, ama kuna kitu fulani nilikuwa natafuta natafuta sipati, nashangaa kwani shida ni nini? Umewahi kuwa na hiyo shida? Hakuna. Unajaribu kuangalia hata kama makosa ni gani haupati. Nashangaa naomba, alafu kwa roho yani uko tu chini, unajaribu kuomba, akili iko tu mbali, yani ujielewi. Ukiomba maombi, umewahi unaanza kuomba, ukiomba alafu nasikia umeruka hata kitu ingine, ama unaomba na unaanza kuwaza kitu fulani, ama unaomba na unaanza, oh, nafaa watoto mfanye hivi, yaani umeanza kuomba na badala mind yako iende venye unataka kuomba, akili yako inaruka kando na kwa kitu ingine. Sasa nilikuwa tu, Jimmy, kula breakfast please. Kuleni. Umesikia Cynthia? Chukua nini yako, chukua hiyo plate yako na niweke kwa sinki kama umemaliza. Sasa kila mtu aenda ameki bedi. Enda kila mtu atoe shiti kwa malazi yenu. Mtoe blanketi yote, kila kitu mama. Ah, kunywa yote inafaa umalize. Mama aliweka hapo, hiyo ni milk peke yake. Muende mchukue blanketi yenu, mchukue sheet yote na pillowcase, mtoe zote muweke kwa pantry room, mama aweke kwa osha, ioshe. Unasikia? Unajua malazi yao inafaa nioshe. Sasa naambia roho, nikasumbukana, nikajiuliza nini. Nikisema nijaribu kukemea mwenyewe, nakemea haiendi, nakemea niondolee hii kitu. Nilikuwa nauliza Mungu, Mungu, nilisema tu mimi na wewe kwa maisha yangu, yaani hii mwaka nimepitia mingi na magonjwa. Kiroho nimekuwa sawa, nimekuwa na struggle magonjwa sana. Kwani nagonjeka tu mpaka umeona kweli unaenda, lakini kiroho uko sawa. Yaani unasema tu Mungu wako kitu nilikuwa nasema tu roho yangu bora iko na amani, iko sawa. Hiyo tu ndio nilikuwa naambia Mungu kila kitu, kwa sababu unajua saa ingine ni mzuri, roho yako ni mzuri. Nataka mahali penye roho yangu itaenda ikue mzuri, lakini bora vitu ya dunia isinichanganye nani. Si ndio nikataza kuruka, enda mtoa nini kwa mashiti kwa nini yako, kwa bedi yako, enda. Weka hiyo spanking hapo Cynthia, si unajua tu. Haya, sasa tukamaliza hivyo hivyo, yani unajua watoto wananipumbasa. Sasa nikaiona, nikakuwa na hiyo uzito, ugumu, nikiomba ikui sema, ah, Mungu, kwani hii ni nini? Roho yangu imekuwa na furaha, iko na amani. Magonjwa ndio mara miscarriage, mara nikitoka Kenya niligonjeka tu, yani hiyo niligonjeka, yani yenye sijawahi kugonjeka kwa maisha yangu, lakini roho yangu ilikuwa na amani, hata ilikuwa nalala, niko tu sawa, nacheka nini. Shangaa sasa, mbona hii sasa ikuje iniweke chini? Na Mungu, kitu yenye niliongea na wewe, nataka maisha yangu, mind yangu, kila kitu, maisha yangu, kila kitu, kila kitu, yani na surrender kwako, kila kitu Mungu, nimesarenda kila kitu kwako. Usiwahi niweka chini, usiwahi nifanya nikose amani, usiwahi nifanya yani kuwa na naongea tu hivyo tangu kitambo nikiomba, naambia Mungu kitu yenye nataka tu ni amani kwa maisha yangu, nisiwahi pata, siwahi yani hata changamoto itokea, ama unajua maisha saa zingine kuna kitu saa zingine inaweza tokea upendi, kuna maisha yani hivi na hivi. So saa zingine unajua ukishaweka Mungu mbele kwanza, hiyo vitu ikikuja inapitanga tu, hata uoni kama ni shida, uoni kama yaani unakuwa changamoto zingine unapita tu rahisi. Lakini wakati sasa juzi sasa ndio ilikuwa inakuja inanichanganya, roho iko chini, na kitu ya kushangaza sijui ni kwa sababu gani. Najaribu kutafuta hiyo kitu, sijui ni kitu gani. Unajaribu kuomba hata ukemee uondoe, haitoki. Unajaribu kufanya nini? Unajaribu kutafuta tu hata kitu yenye hukufanya utubu, haitoki. Juu umezoea hiyo amani, unajua hiyo amani umezoea, unakuanga nayo. Unajua ushaingia tu ndani ya Yesu kabisa na uzame tu ndani kabisa kabisa, na upate hiyo amani na hiyo uhuru umeachiliwa, na upate yaani upate tu kweli. Alafu wakati sasa unagundua ukuje upate si kitu ya dunia ama vitu gani ama nini ndio itakupea furaha ama wanadamu watakupea furaha, upate tu ni Yesu peke yake, venye ulijua hiyo ndio njia na kweli na uzima wa milele. Wakati unapata ni hiyo, alafu ikuje iondoke sasa. Nakwambia hiyo siku nilisikia, kwa nasikia vibaya, kwa sababu nakumbuka Mungu, nilikuomba hivi, nikuwe na amani, nikuwe na hiyo tu ndio niliomba kila kitu, hata gani kitu gani itokee, matatizo, vitu gani, mimi tu na wewe. Sasa nikashanga na hii sasa naye leo nayo imekuja, na si ati kuna tatizo yoyote nimeona ama kuna kitu kwa maisha inaenda venye sitaki ama kuna Ishu fulani inafanyika yenye sitaki, ama kuna kitu yenye nimeona ikanivunja moyo, sioni, kwani shida ni nini? Nikijaribu kuomba maombi nikemee Mungu, hiyo kitu haitoki, shida ni nini? Yaani nilikuwa najiuliza tu maswali mingi nikijaribu kukemea, hakuna amani. Yaani nikanyamaza, nikasema niambie Baba Jimmy aniombee. Najaribu niambie na mwenyewe tu nakemea, alafu sasa ikabidi siku moja nikaona hii imeshinda. Kesho yake wakati arudi sasa mimi nikaweka hapo wimbo, niko naweka tu nasikiza wimbo. Hiyo wimbo inisaidie. Sasa kesho yake mimi nikaamka tu asubuhi nikaenda kwa penye nikamwambia, mimi wiki venye ulikuwa huyuko nime struggle hivi na hivi na hivi na hivi. Na nimejaribu kujua ni nini nimekosa, ni nini nimefanya, nimejaribu kuomba, nimejaribu kukemea, nimejaribu kufanya nini, nimejaribu yani kuomba haitoki, nimejaribu kuuliza Mungu ni nini, na niliambia tu Mungu vile nilikuambia kila kitu yangu naleta kwako, maisha yangu, afya yangu, kila kitu, uzima, mimi tu na wewe vile tuliongea Mungu. Usiwahi nirudisha nyuma, usiwahi niacha, usiwahi fanya nini. Mungu, nikumbuke tu kila siku. Hivyo tu. Ukiona tu kuna kitu naenda mbaya, jaribu nikataze immediately. Sasa nikashangaa na this time sijafanya kitu, sijafanya nini. Sasa nikaenda nikakaa kumwambia hivyo na akaomba. Kuomba hivyo ndio ilienda kabisa kweli, kuanza kusikiza mawimbo, nilianza kuhisi Roho Mtakatifu, nilianza yani kufeel tu sasa amani. Tangu hiyo siku mpaka saa hii kweli nilifunguliwa kabisa. Ama ilifaa Baba Jimmy aniombee ama ilifaa yani hata nilishindwa shida ni nini, nilikuwa najaribu kutafuta kwani nini mpaka saa hii bado najiuliza kwani ilikuwa nini hapo shida hapo nyuma, hata niliuliza Baba Jimmy. Hakuna kitu, niko tu sawa. Unajua saa zingine ndio nawaambia, saa zingine unajua ama sijui, lakini sijui hata ama inafaa nikuwe karibu sana na Mungu zaidi ama nini. Nilikuwa najiuliza yani vitu mingi, lakini saa ingine maisha yetu inafaa kweli tukumbuke Mungu na tuweke maisha yetu kwa Mungu sana. Yeye ndio kila kitu, yeye ndio chanzo ya maisha yetu. Juu hii dunia anasema ati Mungu hawezi kunini, mwanadamu hawezi nifanya kupeleka mbinguni mtu yoyote, hakuna. Ni Mungu tu yeye peke yake ndio njia, kweli na uzima wa milele. Ukuja kama usipoacha watoto, uache mama yako, uache nini na umfuate kweli, sisi si kitu. Mimi hata nikuja hapa nilikuwa wasiwasi sana, vitu mingi sana. Wakati nilifika hapa nipitia changamoto mingi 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 mingi, lakini we unajua amani si kwa vitu ya dunia sana. Alafu kitu ushangaza hukupata, utapata watu mtandao inani kwasa ilikuwa sana maisha tu venye inaona iko, saa zingine kumisi Kenya, saa zingine ilikuwa tu changamoto kuwaza, saa zingine ilikuwa tu yani unaona tu kila kitu ni mbaya, kila kitu yani ikakuja ikakuwa tu mbaya, lakini anyway, wiki jana ilikuwa wiki mzito, lakini kweli nilifaulu kweli. Hata najaribu kujiuliza kwani ni nini, najaribu kujiuliza vitu mingi, nakuja nasema ama ni delete ma app, hata nakuja time nakuja hata naanza kusema ni delete app ama delete app TikTok, delete app hii ingine, delete app hii ingine, delete hii app, mpaka naomba hiyo. Sasa unajua saa zingine hata kama hujauliza Mungu inafaa nifunge hii vitu niache ama hapana. Kama ni akili yako tena ukifunga inaweza kuwa mbaya pia. Sasa ilikuwa tu ni mimi mwenyewe niko chini. Juu baada ya kufunguliwa sijahisi kufanya kitu yoyote. Baada ya kufunguliwa sijahisi hapo kufanya kitu yoyote. Lakini wakati nilikuwa chini ilikuwa hiyo mawazo yani inakuja, yani unatafuta njia yani tu kama kuna kitu fulani hii hapana. Kama kuna kitu fulani nafanya ni usonge mbele na Mungu labda aniachilie, ama kuna kitu fulani nafanya yenye Mungu Aniachilie nikuwe huru, ni kitu gani nafaa niwache, hii na hii, hii na hii, kuna kitu gani nimekosa. Yaani unaanza kufikiria vitu mingi, ubadilishe nini, uchange, lakini haiendi, kila kitu yani haiwezekani, unajaribu hii mawazo. Sasa kama ninge delete hiyo siku ma app kila kitu, si ati ilikuwa suluhisho. Suluhisho labda kuna kitu ilifaa tu waniombee ama kuna nini. Sasa mimi unajua saa zingine naweza kukuombea watu, unajua Mungu amepea watu pia vipawa kusaidiwa na kuombea pia na unafunguliwa. Juu mimi mwenyewe nimejaribu, sipati amani, sipati hiyo nini, yaani vitu mingi tu. Lakini anyway, nafikiri sisi, mimi ni hiyo tu nilikuwa nasema changamoto saa zingine kiroho. Mimi saa hii yaani kitu yenye naambia tu, hata naambianga Baba Jimmy mara mingi, mimi maisha yangu tangu tu nijue tu, tangu nijue amani huwezi pata kwa mwanadamu, amani huwezi pata kwa vitu ya dunia, amani huwezi pata. Nilikuwa yaani unaona venye nifika hapa nilikuwa saa zingine nataka sijui niambiwe tu kila wakati, yani ile kuoni, unaona ile missment, una miss Kenya sana. Nakwambia homesick ni mbaya. Ni mbaya, alafu hapo unaona tu, lakini wakati nilikuja sasa hii nimezoea hapa. Wow. Hata wakati nilirudi nikatembelea Kenya kuvisit Kenya, nilitaka tu kurudi haraka. Niliona tu siku hazifiki. Ni safari tu ndio inakuwa uoga, lakini niliona siku hazifiki. Juu umezoea saa hii ni kama imekuwa tu sasa kwako nyumbani real. Sasa unajua, acha nikwambie, kwa sababu hapa saa hii nimeona maisha yetu ni kama umaifika mahali penye unaishi. Unajua future yetu yote ilikuwa ni kama kusaidiwa, Baba Jimmy alikuwa anasaidiwa tukiwa Kenya. Sasa saa hii yani future yetu tangu tuoane ndio tulianza future yetu real wenyewe, kujitafutia ile real wenyewe, kujishughulikia vitu mingi wenyewe. Sasa hiyo ndio ni kama sasa unajua ukishakuwa hivyo na akili pia inafunguka, unaanza kujikaza pia, unaanza kujituma pia, yani kwa njia fulani fulani. Sasa hiyo ndio unaanza, unaona kama mtoto ukilelewa na mzazi, ukikaa tu unasaidiwa unasaidiwa, hata ukuwe 18 20, kama hujaamusha akili yako haijaamka, uende utoke uende ujishughulikie mwenyewe. Kama vijana mmekaa tu wazazi wanawashughulikia. Wakati akili itafunguka ndio utaelewa maisha ya ukweli. So kwa saa hii sasa, saa hii sisi ndio akili ilianza kufunguka baadaye tukifika hapa vitu mingi hivyo, tuseme hivyo. Sasa unajua kulaani hiyo ndio mwanzishe hiyo msingi sasa, ndio iamuke, ndio muendelee. Unajua inakuanga ngumu kwanza. Sasa juu hivyo hivyo umezoea tu, pokea bula, unapokea sasa, unajua sasa hivyo ilifanya nayo tukaanza kujaribu sana tukifika, lakini kitu ingine Mungu alitupigania sana. Hmm? Usiput, nataka utoe zote. Ehe. Tunataka kuosha. Wacha mama atachange zingine, inafaa kilini hiyo room yenu. Tachange zingine. Sasa anyway, ndio nilikuwa nawaambia mimi, unajua hata sijui naongea nini, unajua watoto wanakuja nini, but life saa zingine wewe umeshangaa nimekuwa uhuru sasa. Mungu kwa saa hii karibu inaenda mwaka moja na tangu nikuja hapa nilistruggle kama nusu mwaka. Sasa nikaambia Mungu mwaka moja na nimesimama strong kwa maisha yangu, hata sijui tangu nizaliwe. Na ni mawazo gani maanza kukuja tena kunichokora yenye hata sijui, yenye sio ati nimepitia changamoto, mtu amenichokora ama watoto ama nini, ni mwenyewe tu, akili yangu tu yenyewe tu kabisa. Sasa unajua saa zingine wanadamu sisi, unajua tukipitia kitu tunaanza kitu ya kwanza tunarukia watu, nafikiria watu mabaya, nawazia watu mabaya, nafanya ami nini. Hiyo mimi siku hizi ninajaribu, niliavoid kabisa, yani maisha yangu. Unajua saa zingine tuwaachilie wengine kwa moyo, tuwaone wengine kuwa bora. Hata Biblia inasema mzuri, tuone ona mwenzako kuwa bora kuliko nafsi yako. Sasa tuwaone wengine kuwa bora kuliko nafsi yetu, kwa sababu kitu kingine ukumbuka, Mungu hakukujia wale wazuri, alikujia wale wabaya. Wakati alikufa msalabani hakukufia wale wazuri, alikufa kwa ajili ya wale wabaya ili kuwaokoa dhambi zao.
Na sasa mbona sisi tu wanadamu tu hivi, kila mtu tukiona ati huyu kwa sababu hatuwezi kuwa na yeye, kitu ya kwanza sisi hiyo ndio tunarukianga kuhukumu. Kitu ingine kwa sababu huyu anafanya hivi, hata sisi kama sisi wasichana saa zingine tuwezi oleka kwa huyo juu kwa sababu anakuanga hivyo, kwa sababu huyu anakuanga hivi. Unajua kuna watu wanataka kubadilika. Ukiona mtu ako na shida muende, ama ukiona kama ako na shida, kama wewe ni muoga muombe, muombee tu yeye na abadilika akuwe kama wewe. Juu sisi wote tumekuwa changamoto, sisi nasi tunapitia vitu mingi. Kama mimi ni venye nimepitia changamoto hapo nyuma, mashida, kufa moyo wakati nilifika hapa. Wakati mtu ananiona hivyo atasema oh, huyu ni mbaya, huyu nini nini. Lakini wacha nikwambie, Mungu hakukujia wale wazuri, alikujia sisi wote wabaya. Hata watu wanafanyanga vituko siku hizi nini ni huwezi jua. Unajua shetani ndio baba wa uongo. Shetani saa zingine ameingia kwa watu, anaanza pepo inasumbua watu, unapata watu wanachanganyikiwa. Unaweza pata mtu amekuwa tu mzuri leo, kesho si mtu wa kawaida. Unapata mtu amechange, unasikia mwingine ameingia kwa pombe, mwingine sijui amefanya nini. Huyu mtu mwenye alikuanga hivi siku hizi yako hivi, mtu mwenye alikuanga hivi siku hizi yako hivi. So shetani ameamua kutawala watu kabisa, na unajua venye ametawala watu, watu nao ni kama wameachilia ikuwe uhuru sasa. Ukijaribu kusonga karibu na Mungu na kukemea, na tena unajua zingine grupu unatembea nayo, ukijaribu kuavoid hiyo grupu, wewe nao ukuwe strong, unaanza kuwaombea pia, nao wataona example mzuri. Watu wanasema tembea, kutembea kwako na kuongea kwako kuonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kutembea kwako tu peke yake na kuongea kwako na matendo yako inaweza fanya hata wengine wafanye nini, waanze kubadilika na waone pia wewe naye ni mzuri. Sasa tupende wengine, kitu ya maana hivyo, lakini sijui kama mwingine anaweza feel wakati ako chini. Nani amewahi kuwa chini tu, uko chini na hujui uko chini kwa sababu gani? Kitu tu kidogo uko chini na hujui kama uko chini kwa sababu gani. Sasa mimi wiki jana nilikuwa na hiyo shida na sijui ni kwa nini, hata sikupata suluhisho, hata sikupata nini. Venye Baba Jimmy aliniombea juu, hata venye aliniombea si ati aliomba juu nilikuwa na shida ama ni mimi nilimwambia tu niombee juu ya hii nimefeel hii wiki nini nini. Kaniambia tubu, nikatubu tubu tu, kutubu vitu yaani unatubu hata hujui unatubu, ni bora useme tu kama kuna kitu mfanya unatubu, maliza basi. Kuniombea niliwachilia nikawa huru. Anyway, bye.